Ni Julai 16 Jumatatu. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas na kama kawaida kila asubuhi nakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vinakuwa vimeandikwa kwenye magazeti. Leo ni magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Takufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza leo kwenye magazeti haya mawili, lakini kwanza nianze kukufahamisha msamiati wa leo ni neno shembea. Shembea maana yake ni kisu kikubwa chenye makali cha kuchinjia wanyama. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio ambayo inatusaidia kutupa fafanuzi za maneno mbalimbali ya Kiswahili kwa maana ya msamiati. Tuzifahamu sasa habari ambazo zimeandikwa tayari na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wake wa mbele. Kubwa ni Jangwani ya msononesha Waziri Ndalichako na Magufuli atengua DC Kahama ateua mpya. Habari utaisoma katika ukurasa wa pili kwa kina zaidi. Lakini Majaliwa asema watumishi acheni urasimu, na wawili wahofiwa kufa wako ndani ya kifusi siku 9. Habari nyingine ni auawa kwa kukatwa shingo na binamu kisa kiwanja. Basi kisa hicho na habari hiyo kwa undani utaisoma leo kwenye ndani ya gazeti hili la HabariLeo. Habari katika picha ni rais mstaafu wa Marekani Barack Obama akisalimiana na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamis Isa wakati akitambulishwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga. Habari katika picha kama ambavyo inaonekana kwenye gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye upande wa michezo kubwa ni Ufaransa mabingwa wa dunia 2018, na habari katika picha kama ambavyo unaiona ni wachezaji mabingwa wa kombe la dunia Ufaransa wakishangilia mara baada ya mchezo wa fainali uliofanyika huko Urusi jana. Lakini Mwakyembe ataka wasanii kutumia fursa. Ni fursa gani hizo? Basi hakikisha leo unapata nakala yako ya gazeti la HabariLeo ili uweze kusoma kile ambacho kimeandikwa na yote ambayo yamejiri kuhusiana na kombe la dunia fainali zimeandikwa humu kwenye gazeti hili la HabariLeo. Gazeti la Daily News pia limeandika taarifa nyingi, lakini kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele ni ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ambaye alikuwa nchini kutembelea vivutio hapa vya utalii. Amesifu juhudi zinazofanywa na serikali za kuhifadhi vivutio hivyo. Yote ambayo ameyazungumza, basi gazeti la Daily News limeanika na limeweka wazi. Hakikisha unapata nakala yako. Lakini mahakama ya rufani nchini imetengua hukumu ya mahakama kuu iliyokuwa imeupa ushindi kampuni ya Q Consult Limited juu ya umiliki wa eneo la Coco Beach. Undani wa taarifa hiyo basi umesheheni humu. Lakini mamlaka ya maendeleo ya biashara TanTrade imesema kuwa imejipanga kushughulikia vikwazo vinavyokumba wafanyabiashara kutoka nchi jirani mipakani wanapokuwa wanahitaji kupitisha bidhaa zao kwenye mipaka hiyo ili kuzileta kwenye maonesho ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Habari hiyo imeandikwa leo na gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Daily News kubwa ni watatu Yanga kukosa mechi dhidi ya Gor Mahia. Ni kina nani hao? Basi gazeti hili limekuanikia na limekuwekea wazi. Simba wazungumzia Kichuya, Boko na Okwi wamezungumza kitu gani? Habari hiyo imeandikwa humu. Lakini Tasuba watoa zawadi nono kwa wasanii wa kike. Kile ambacho wamekitoa Tasuba basi leo kimeandikwa na gazeti hili la Daily News. Ufaransa waifunga Croatia, washinda kombe la dunia. Hiyo imeandikwa kile ambacho kimejiri katika fainali za kombe la dunia. Daily News pia wameandika kwa kina zaidi. Lakini leo Jumatatu pia kunakuwa na habari mbalimbali za uchumi pamoja na za biashara zina sheheni kwenye magazeti haya yote. Lakini kwa kuna pia kuna matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali ambazo kimsingi mara kadhaa na kukumbusha upate nakala yako ili uweze kupitia uone kile ambacho kimeandikwa pamoja na makala safi kabisa ambazo zinakuwa zinaandikwa pamoja na picha zinazopigwa na wapiga picha makini na mahiri katika masuala hayo ya picha. Hakikisha leo una subscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital ili uwe wa kwanza kupata video tunazokuwekea. Pia pita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Habari hizi pia utazipata popote ulipo kupitia simu yako ya mkononi au kifaa chochote kile ambacho kina uwezo wa kuingia kwenye mtandao. Niseme nini mimi zaidi ya kukutakia siku njema.